Mheshimiwa Lukuvi ni shemeji yangu, mimi nimeoa dada yake. Bila kujua, baadaye nilikuja kushtukia na yeye tena kaoa dada yangu, kaoa dada binamu, mimi nimeoa dada yake kabisa. Kwa hiyo tumekuwa naye muda mrefu, na miaka 80 wakati ndo mimi nimekuja Dodoma hapa nikiwa nimetokea vitani Uganda, nilifikia Kikuyu Flats. Bahati nzuri yeye akawa katibu wa vijana wa Dodoma mjini. Wakati ule hali haikuwa nzuri ile ya kufunga mikanda wakati wa vita. Nikamwambia shemeji, hakuna haja sasa hivi unahangaika, njoo tuishi hapa Kikuyu. Kwa hiyo tumeishi naye Kikuyu Flats. Amekaa mpaka mwaka nafikiri 85 alipoteuliwa kwenda kuwa katibu wa vijana wilaya ya Ilala. Pale ametumikia nafikiri kama mwaka mmoja tu, akaja kuwa katibu wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, na baadaye tena akaja kuwa naibu katibu mkuu Umoja wa Vijana. Baada ya pale kuna tukio moja ambalo lilikuwa limetokea kule Dar es Salaam kubwa kidogo la matusi ya nguoni, walimbandika Mzee Mwinyi kwenye mabango kule UDOM, University of Dar es Salaam, UDSM. Yeye alikuwa ni kijana ambaye alitoka Umoja wa Vijana akasoma ile risala kwa kukariri, amewaachia karatasi high table. Wakasema, ah, huyu kijana vipi anasomaje risala haoni? Mzee Mwinyi hapo ndipo alipo recommend kwamba huyu kijana ni mzuri. Baadaye alimteua kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kagera, Bukoba mjini. Unaona, amekaa kama mwaka mmoja, Mzee Mwinyi anamaliza madaraka yake. Basi kabla hajamaliza madaraka, wakati wa uchaguzi sasa anaingia Mzee Mkapa, akasema wewe kijana nakuchagulia jimbo. Ndipo alipoenda kutenga jimbo la Kalenga ambayo ilikuwa Iringa vijijini kuwa jimbo la Isimani, akaitenganisha pale mawili. Kama mtakwenda kule mtaona ile njia ya kwenda kwa Idodi huko kuja huku mpaka Isimani mpaka Mtera hapo ni yeye, kwa kwenda kule ni mwingine, lakini ni Iringa vijijini hiyo hiyo. Kwa hiyo Iringa vijijini na wabunge wawili pamoja na mwingine wa Iringa mjini, huyo ni mwingine tena. Tumeishi naye hivyo. Mimi baadaye nilihamisha familia yangu kuja huku Dodoma, yeye akaendelea kubaki Dar es Salaam huko huko mpaka juzi tena serikali imehamishiwa Dodoma, tunaye tunaishi naye, tumesaidiana vya hali ya juu sana. Nipo karibu na familia ya Mheshimiwa Lukuvi. Tutakachomkumbuka Mheshimiwa Lukuvi, ule ushirikiano wake aliokuwa nao na watu aliowasaidia. Kuna watu amewasaidia sana. Kuna mdogo wake mmoja anaitwa Mosi, yuko hapa. Nafikiri mlikuwa mnazungumza naye hapa. Yuko upande ule kule, ni mwanasheria, yuko bunge, amemsomesha yeye. Kuna yule Xavier, yule aliyefariki mwaka jana, kama utakumbuka vizuri, na yeye amesoma mpaka akawa engineer mambo ya kompyuta, akawa na anafanya kazi NSSF, naye kamsomesha yeye, kama ameishi naye kama mtoto wake. Kuna hata watoto wa dada zake, kuna mmoja ni mhasibu hapa kwenye hoteli hii, mvulana, alafu mwingine amemsaidia ni mwalimu, yuko shule ya primary ya Ntuka na amemwendeleza. Nafikiri sasa hivi ameshamaliza chuo kikuu, sina uhakika sana. Yeye ni nembo ya familia, ni nembo ya familia ambayo naweza kusema kwamba kuanguka kwake mpaka hivi sasa hivi tunajihisi na wengine tumeanguka, kwa sababu hatuna kwa kukimbilia, kwamba bwana mimi nina tatizo hili na hili, hebu nisaidie. Hatuna sasa hivi.
Kwa kweli hilo ndo linanikumbusha na linaniumiza sana hata mimi kwenye nafsi yangu. La mwisho mimi nimezungumza naye bunge lililopita hilo. Ya, nimezungumza naye na hata kwenye msiba wa mdogo wake ambaye alifariki mwaka jana mwezi wa 7, mimi ndo niliongoza msafara wa kutoka Dodoma kwenda Iringa, pamoja na kwamba aliletwa kwa ndege na NSSF, tukaenda kuwapokea kule kwa ajili ya maziko. Na ninafikiri hadi nilipokuja hapa nimezungumza na meneja wa hapa, tumekubaliana kimsingi kwamba tutaenda mpaka Dar es Salaam, lakini sisi bado tutawaacha wao kule, sisi tunatangulia kwenda kuangalia utaratibu wa malaloni kule, kwa sababu tuna mila zetu na sisi.